Ahlan wa sahlan, karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni wasaa wa kipengele cha Jahara sehemu ya pili, sehemu mahsusi kabisa kwa ajili ya kuzichakata na kuchambua mada mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri hapa nyumbani Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina inene kukaribisha hii leo ni the super duper striker Rahmani Yahaya, lakini hapa pembeni yangu yuko Yahya Lisu, mtakatifu wa vita. Yahya, karibu sana.
Bana, shukrani sana ndugu yangu Rahmani. Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Tuko vizuri.
Ni Jumatatu nyingine, tunasema juma pya, juma jipya.
Huwa wanasema Blue Monday, ila mimi sijawahi kuelewa kwa nini ni Blue Monday.
Hujawahi kuelewa nini Blue Monday?
Eh,
Basi weka homework, tutaenda kuangalia baadaye ni Blue Monday kwa sababu zipi.
na.
Na leo mada husika ni mbio za ubingwa. Mahasimu wawili watani wa jadi Simba Sports Club na Young Africans wamebakisha mechi moja tu ili ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League, itamatike kwa mzunguko wa 30 kutamatika, na mechi yao itakuwa ni tarehe 25 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2025, ambapo Benjamin Mkapa itashuhudia mechi ya watani wa jadi Simba Sports Club na Young Africans. Bana, mechi tunasema ilitakiwa zitamatike hapo jana. Mzunguko wa 30, mechi zimechezwa nyingi kweli kweli, lakini pia Simba na Yanga pia walikuwa madimbani kwenye mechi za hapo jana. Simba ameshinda bao 1-0 mbele ya Kagera Sugar, lakini kwa upande wa Young Africans amewazibua tunasema mabao 5-0, amewazibua timu ya Dodoma Jiji. Sasa kuelekea kwenye mchezo tarehe 25, pressure iko vipi? Timu zote zimeshinda, lakini tuambie pressure na morali ya timu zote mbili itakuwaje kuelekea kwenye mchezo huo?
Nafikiri kwanza kabisa kuelekea kwenye mchezo wa dabi, always dabi ni mchezo mkubwa kwenye nchi, hususan dabi ya Kariakoo ambapo kwenye zile renki za dabi barani Afrika ni dabi nambari 5 ukiacha dabi ya Zamalek na Ahly kwa maana Cairo dabi, kuna Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, hiyo ni Soweto dabi, kuna Casablanca dabi, lakini pia dabi ya Kariakoo inaingia kwenye zile tano bora barani Afrika. Kwa hiyo ni dabi ambayo inauchukua ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla, lakini pia Afrika ya Kati kwa sababu ina wachezaji ambao wanatoka katika hayo mataifa. Kwa hiyo ni dabi ambayo ina pressure kubwa kwa timu zote mbili, kuanzia kwa wachezaji, lakini pia kwa viongozi, lakini pia ukija kwa mashabiki. Ni dabi ambayo ina pressure kulingana na historia za dabi ya nyuma. Kwa mfano dabi iliyopita Simba na Young Africans, Young Africans akishinda kwa bao 1-0, ni Simba ambayo ilikuwa inaonekana kama vile imenyongwa kutokana na matukio ambayo yalikuwa yanatokea kwenye mchezo husika.
Ndio yanatokea uwanjani.
Kwa hiyo ni dabi ambayo ina pressure kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kitu ambacho kinachagiza pia kuwa na pressure sana ni mchezo ambao unaenda kuchezwa huku bingwa anatakiwa apatikane katika ule mchezo. Yaani sasa hivi tunavyozungumza timu 14 zimemaliza ligi kwa maana zimecheza hapo jana, lakini timu mbili bado zina kiporo na hicho kiporo ni zenyewe mbili kukutana. Yaani inakuwa ni kama fainali hivi ndani ya ligi. Kwa hiyo hizo zingine zimemaliza, amejulikana ambaye anashika nafasi ya nne, nafasi ya tatu hadi aliyeshuka ligi, aliyeshuka daraja, yes, na yule ambaye anaenda kucheza playoff.
Aliyeshuka daraja,
Kwa hiyo Simba na Young Africans wao wanaenda kucheza tarehe 25 ambayo mechi yao inaenda kumuonesha bingwa wa ligi kuu ni nani.
bingwa wa ligi kuu ni nani?
Na kitu kingine ambacho unaweza ukakitazama kwa hizi timu zote mbili, mwenye faida zaidi, kwa sababu kila wanapoingia kwenye mchezo kuna mtu ambaye ana faida zaidi. Na ukiangalia Young Africans, mimi namtazama ni miongoni mwa timu ambayo ina faida kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu yeye anaingia kwenye mchezo huo akiwa anahitaji matokeo ya aina mbili, kwa maana matokeo ya sare.
Ana faida zaidi.
Yeye akipata sare kwenye ule mchezo, kwa maana si atapata alama moja, ile alama moja itamsaidia yeye kuwa bingwa wa NBC Premier League.
Ya atapata, itamvusha na atakuwa bingwa.
Lakini Simba yeye anahitaji ushindi, yaani Yanga yeye apate sare ama ushindi, huku Simba yeye akihitaji tu ushindi, kwa sababu kwenye msimamo wa ligi Young Africans anaongoza akiwa na alama zake 79, then Simba Sports Club yeye ni wa pili akiwa na alama zake 78.
Alama 78.
Kwa hiyo ukiangalia pale kuna gap kama la alama moja hivi. Kwa hiyo mmoja anatakiwa ashinde, mwingine anataka ashinde au atoe sare.
Mwingine anataka matokeo mawili, a draw au ashinde.
Kwa hiyo pressure ni kubwa, lakini ukiangalia matokeo ya nyuma, kwa sababu ndo huwa yanadetermine kwenye mchezo ule unaingia kwenda kukitafuta kipi.
Unaingia vipi?
Kwa mfano mchezo uliopita kabla huu mchezo wa jana Simba Sports, Simba alicheza dhidi ya Ken Gold ambao ilichezwa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Alipata ushindi wa mabao 5. Then Yanga alikuwa zake CCM Sokoine, akapata ushindi wa bao 5 dhidi ya Tanzania Prison.
Alikuwa kule CCM Sokoine.
Kwa hiyo timu zote mbili zikawa kama vile zimeonesha umwamba kwa idadi ya mabao, japo pointi zinakuwa ni 3.
Ndio.
Lakini pia Michezo ya jana sasa, Young Africans akiwa Zanzibar, Simba Sports akiwa KMC Complex. Young Africans anapata ushindi wa bao 5, then Simba anapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, timu ambayo
Hapo hapo sasa kwenye ubora wa vikosi vyote viwili wameshinda kwenye mechi zao hizi za mwisho, lakini sasa kwenye mechi ya tarehe 25 ni nani ambaye anaingia kama timu ya pili uwanjani,
Ukisema timu ya pili uwanjani, unajua siku ya
kwa maana ya underdog kwa mwenzake, kwamba mimi naenda kumheshimu huyu, naenda vizuri, naingia vizuri ili nisiruhusu magoli.
nafikiri yani ukiangalia tu kwenye, huwa tunasema kwenye makaratasi, ama ukiangalia kwenye jinsi ambavyo mambo yanaenda, ukiangalia pia historia, Young Africans anaingia kama favorite kwenye mchezo, kama timu inayopewa nafasi kubwa kwenye mchezo.
Ndio ya kushinda.
Yes, kulingana kwanza anaongoza ligi, lakini pia historia ya dabi zilizopita, dabi kama 4 hivi za mwisho Young Africans amepata ushindi katika michezo yote.
Ndio.
Lakini pia Simba yeye anaingia kama timu ya pili kwenye mchezo. Kwanza moja ikitaka kufuta uteja dhidi ya Young Africans ambaye amekuwa akimfunga katika dabi zilizopita, lakini pia pili anataka kurudisha heshima kama timu ambayo imelikosa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana NBC mara 4 mfululizo.
Mara nne mfululizo, mara tatu.
Amekosa mara 3, lakini ile akikosa pia itakuwa ni mara 4.
Itakuwa ni mara ya nne.
Kwa sababu mi pia nishawahi kuzungumza kwamba mwaka huu kama Simba hatopata tena kombe lolote atakuwa amefeli, kwa sababu itaonesha ni kwa namna gani, yani hiyo kujenga timu inakuja tu midomoni kwa watu, lakini hawajawahi kutoka wao wenyewe kwamba wanajenga timu.
Amefeli. Si wanajenga timu lakini? Wanajenga timu. Semaji anasema pia wanajenga timu.
Na ukitaka kujua kwa nini hii inaweza ikawa ni uongo, kwenye soka la Tanzania huwa hakuna timu ambayo inaweza ikakuvumilia we kocha yani ikakuvumilia labda mara tatu mara nne, misimu mitatu minne ya kujenga timu, kwa sababu halijawahi kutokea kwenye soka letu kwamba timu inajengwa ukaona kabisa imeanza labda imeleta wachezaji wenye labda umri kuanzia miaka 19 hadi 23, wakakaa nao labda misimu mitatu, then msimu wa nne wakaonekana wamefanikiwa.
Haijawahi kutokea. Haipewi nafasi. Sawa. Sasa uzoefu wa makocha wa pande zote mbili utaakisi vipi mchezo husika wa tarehe 25 kwa maana ya kocha wa Young Africans, lakini pia kwa maana ya kocha wa Simba Sports Club ni Fadlu Davids?
Ya, kwa makocha nafikiri Fadlu Davids ana faida, amecheza dabi mbili, kwa maana dabi za Kariakoo. Kwa sababu yani ukizungumzia kwenye dabi ya Kariakoo ni dabi ambayo kwanza ina pressure yake ya tofauti, ina maisha yake ya tofauti labda na dabi zingine ambao wamekwisha kucheza. Kwa sababu najua Fadlu Davids wakati yupo kocha msaidizi aliwahi kucheza dabi ya Soweto Derby, Orlando Pirates pamoja na Kaizer, lakini pia wakati yuko kocha msaidizi pale Raja Casablanca alicheza Casablanca Derby.
Orlando Pirates, yeah.
Lakini vile vile kocha wa Young Africans hii Kariakoo Derby inakuwa ni dabi yake ya kwanza. Hajawahi kabisa kucheza Kariakoo Derby wala haijui pressure ya derby, labda watu ambao wako kwenye benchi lake la ufundi. Kwa hiyo kuna namna kwenye pressure ya makocha, unamtazama kocha mmoja ana faida ya kucheza dabi zote mbili na anajua pressure ya kupoteza dabi, lakini pia anajua mazingira baada ya kupoteza dabi.
Ya kupoteza dabi.
Kwa hiyo unamtazama kocha Fadlu Davids atakuwa anawaambia wachezaji wake ya kwamba tunaingia kwenye mchezo huu kama mchezo ambao unadetermine msimu wetu mzima tumeendaje. Kwa sababu toka walipoanza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika wakaenda finali wakafungwa dhidi ya RS Berkane, wakaja kwenye CRDB Federation Cup wakapoteza dhidi ya Singida Black Stars, lakini sasa hivi wako kwenye kombe la mwisho ambayo itadetermine kwamba wao wanatokaje.
Jamii.
Lakini mimi naweza nikazungumza hivi, hata kama Simba wakipoteza mchezo wa dabi, yani kocha Fadlu Davids hatakiwi kuhukumiwa kwa chochote, kwa sababu mimi naweza nikamtazama ni miongoni mwa makocha ambao yani Simba kama Simba watakuwa wamefeli, lakini kwa kocha Fadlu kuna namna yeye kama kocha atakuwa amefanikiwa, na naweza nikamtazama kama ni miongoni mwa makocha ambao ni bora zaidi kwa misimu ya hivi karibuni ndani ya Simba, kwa sababu mimi sikumbuki ni lini kocha akaja Simba msimu huo huo amefikisha timu finali kombe la shirikisho, msimu huo huo amefikisha timu nusu finali CRDB Federation Cup ama FA ya ndani, msimu huo huo yupo kwenye resi nzuri za kuwania ubingwa ndani ya ligi.
Umesema watakuwa wamefeli sasa wasipopata ubingwa. Sawa sawa. Za kuwania ubingwa. Haya, shikilia hapo hapo. Mtazamaji, hivi sasa unatazama Mlimani la Asubuhi, ikiwa ni wasaa kipengele cha Jahara sehemu ya pili, sehemu mahususi kabisa kwa ajili ya kuzichakata na kuchambua mada mbalimbali za kimichezo. Langu jina ni The Super Duper Striker Rahmani Haya, lakini hapa pembeni yangu yuko mtakatifu wa vita Yahya Lisu. Tuko tunazungumzia kuhusu mada ya mbio za ubingwa za watani wa jadi Simba Sports Club na Young Africans. Hivi sasa tugeukie sasa kwa upande wa tuzo ambazo zitaenda kutolewa mwishoni wa msimu kabisa, ambao baada ya msimu kutamatika tunaangalia wale wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa upande wa goalkeeper hamna shaka, au bado pia kuna gumzo kwa sababu Musa Pin Pin Kamara ana clean sheet takriban 19, ambaye sasa ni anaongoza kwa clean sheet. Pengine tayari tuzo ishaenda kwake ya goalkeeper bora.
Nafikiri mawazo ya watu wengi, na hata ukiangalia kwa kigezo tu cha clean sheet, Musa Pinpin Camara ana clean sheet 19 msimu wa 2024/25, ambaye amefikia rekodi ya Aishi Manula ambaye alifikia akiwa 2017-18 akiwa Simba Sports, clean sheet 19.
Ikiwa Simba.
Kwa hiyo kama wanatumia tu kigezo cha clean sheet, so far so good, Musa Pinpin Camara anaenda kuwa goalkeeper bora wa msimu.
Ndio.
Lakini kama kuna vigezo vingine, bado kuna watu ambao wamefanya saves nyingi.
Pengine labda
Lakini mimi huwa natazama hivi, yani the way ambavyo anafikiwa Musa Pinpin Camara ni tofauti na ambavyo atafikiwa labda mtu kama Kastori Mhagama, ni tofauti na atafikiwa labda Foba wa Azam, kwa sababu ya defensive line yake ikiwa vizuri.
Hafikiwi sana. Yeah. Ubora wa line.
Kwa hiyo kuna kama bodi ya utoaji wa tuzo, kwa maana ya bodi ya ligi, wanaweza wakakaa chini wakaangalia uboreshaji wa kanuni ya kumpata goalkeeper bora.
Sawa sawa. Na kwa upande wa mfungaji bora Jean Charles Ahoua naye yuko mbele kwa magoli 16. Anayemfuatia ana magoli 13.
Yeah, yani wako watatu.
Sasa na wako watatu bila shaka. Wako watatu, ni kuna
Yupo Ateba, yupo Mukwala, yes, yupo Prince Dube, yes, na Mzize.
yuko Mukwala Steven, yuko Clement Mzize.
Kwa hiyo ukitazama, yes, mchezo wa mwisho upo, kwa sababu lolote kwenye football inawezekana.
Mtu ashinde hat-trick ndo amkute.
Lakini ukiangalia mazingira yaliyopo hivi sasa, bado Jean Charles Ahoua asilimia kama 80 hivi anaweza akawa ndo top scorer wa ligi. Inaenda kuwa ni, I think ni kwa mara ya tatu kumpata kiungo anayecheza na mchezaji ambaye sio mshambuliaji pase, anakuwa top scorer wa ligi.
Kiungo mshambuliaji.
Kumbuka ile Stephane Aziz Ki wakati anachuana na Faisal, then sasa hivi ni Jean Charles Ahoua. Kumbuka ile ambao walichukua pia Fiston Mayele akiwa amefungana na Saido Ntibazonkiza.
Fiston Mayele.
Kwa hiyo hii inatoa taswira ya kwamba bado safu za ushambuliaji ama washambuliaji hawajawa wakatili, hawajawa clinical kwa kiasi hicho kuweza kucompete na kuweza kujipatia mabao mengi kuwazidi viungo.
Hawaja clinical. Kwa upande wako sasa, kwa uchache, MVP unamwona ni nani wa msimu wa 2024 2025 katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League?
Na.
MVP ni nani kwako mpaka sasa hivi kwa namna wachezaji wanavyocheza, the discipline ilivyo, maana wanaangalia vigezo vingi kweli kweli mpaka umpate mchezaji bora wa msimu?
MVP mimi ukiniuliza, kwanza MVP ni the most valuable player, mchezaji mwenye thamani kubwa zaidi kwenye ligi. Na hata ukiangalia kwa nini anakuwa na thamani kubwa, mchango wake ndani ya timu. Ukiniuliza mimi naweza nikakwambia ni Jean Charles Ahoua mpaka hivi sasa tulipofikia. Labda atokee maajabu kwenye dabi.
Sababu moja tunaitaka ya nguvu. Kwa nini Jean Charles?
Sababu moja ni goal contribution, yani amehusika kwenye magoli 25. Akiwa amefunga magoli 16, lakini pia na assist za kutosha.
Ana assist 9.
Kwa hiyo unaweza kuona yeye kwenye goal to contribution bado anafanya vizuri kuliko watu labda kina Pacome Zouzoua, akina Stephane Aziz Ki ambaye yuko kwenye goal contribution 16, akina Jean, akina Ateba.
Yuko juu.
Kwa hiyo ukisema the most valuable player ni mchezaji mwenye thamani kubwa kwenye ligi. Na sasa hivi ukienda kwenye masoko ya ununuzi na uuzaji wa wachezaji, wachezaji wenye thamani kubwa wanaoongoza kwanza ni washambuliaji na viungo. Kipi ambacho kinawafanya wao wanakuwa na thamani kubwa ni kufunga na kuassist.
Ndio.
Ndio vitu pekee ambao vinamfanya mchezaji anakuwa na thamani kubwa, lakini pia anakuwa mchezaji bora wa ligi.
Haya, na mtazamaji, mpaka hivi sasa nikwambie tu sasa ndo tumefikia tamati, na leo hii ulikuwa nami the Super Duper Striker, nilikuwa niko hapa na mtakatifu wa vita kwa maana ya Yahya Lisu. Jina langu ni Rahmani Yahaya, na this time round tulikuwa tunazungumzia kuhusu msimu unaenda kutamatika tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, ikiwakutanisha Simba Sports Club na Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa saa 11 kamili za jioni. Ni kesho kutwa tu hapo Jumatano. Bwana, asikwambie mtu, mechi itakuwa ni nzuri kwa sababu ni mechi ya mwisho. Bingwa anatakiwa apatikane, kila mtu anaitaka mechi, kila mtu anataka ubingwa wa msimu huu wa ligi kuu ya Tanzania bara, yani NBC Premier League, yani kwa maana ya 2024 2025. Mpaka wakati mwingine tena, sina la ziada. Endelea kutazama Mlimani TV. Chao chao.